Mtazamaji, mabibi na mabwana, ni Valentine Day ya mwaka 2025. Huyu dada leo tunampa surprise yake mbele ya umati wa watu mtaa wake. Watu ni wa Mbeya, wametoka nje vibaya mno. Kaka, unazungumziaje?
Ovyo ovyo kaka, ovyo ovyo, watu wametoka.
Mike mdomo. Dada, nitahesabu 1 mpaka 3.
Na
Utageuka nyuma, utaangalia surprise yako ambayo imetutoa sisi huko tulikotoka kukuletea hapa.
Tulia. Inabidi tuanze keki.
Sawa sawa. Keki ipo wapi keki? Chukua keki. Ngoja kwa kuna zawadi yako kwanza ya kwanza. Sio zawadi zako ni nyingi, hakuna watu usitishike. Sawa. Naomba mic brother ikae hapa. Sawa dadangu. Pokea kwanza hiyo. Hapo pokea kwanza hiyo. Kuna zawadi yako hapo mbele, pokea. Kwa hapo mbele pokea, kuna zawadi yako.
iko bado kwanza mpaka nigeuke.
Mpatie. Msaidie kushika simu yake. Unaweza ukakisia iko ni nini hapo?
Ndio,
Unaona hiki labda
ndio, ni zawadi, ni zawadi.
Ni nini? Zawadi gani?
zawadi gani?
Au hujui?
Sijajua ni zawadi gani.
Sawa kaka, nitahesabu mpaka 3 kaka, mfungue kitambaa. Ataangalia kwanza zawadi afu atageuka nyuma kuangalia zawadi yake. Mtazamaji tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tupo hapa kwa ajili ya dada. Aya sawa. Geuka nyuma angalia zawadi yako nyingine. Sasa dada, usilie dada yangu. Usilie dada bwana. Wa, kitambaa kiko wapi? Mpatie. Inuka dada, inuka. Dada.
No dada, usilie, usilie.
Usilie bwana, gari ya kwako bwana.
Usilie, hii gari ni ya kwako.
Da.
Angalia nini dada, ni kitu cha kufurahia hiki. Yo.
Da.
Pole, usilie, usilie.
Hatari leo. Da. Usilie dada yangu, usilie bwana. Na vitu vya kawaida tu mbona hivyo?
Dada usilie. Nyanyuka uiangalie kwanza
Inuka kwanza, inuka. Sikia, futa machozi, futa kwanza machozi. Dada, futa machozi. Hebu futa machozi vizuri, futa. Da, futa
Furaha.
Low battery.
dada yangu, futa machozi.
Please charge.
Dada, usifanye hivyo bwana. Futa machozi bwana. Da. Dada utatuliza na sisi sasa.
Dada.
Sikia. Usikae chini, usikae chini sasa dada. Da. Usifanye hivyo sasa ambaye angalia gari yako.
Hata nguvu sina.
Nguvu upo ndio uzipate nguvu sasa. Angalia gari yako. Mfungue.
Wow.
Pita kwa kule, kakae kule, pita kule.
Naiangalia.
Inoma.
Hivi kweli gari yangu jamani?
Gari yako dada. Sasa
Siamini.
Mpanda piga honi kidogo.
Bismillah.
hapo bismillah muhimu sasa.
Kupiga honi yenyewe sijui ni wapi.
Au ni hapa. Ni hapa.
Low battery.
Sijui ni wapi.
Please charge.
Da. Unajisikiaje?
Na furaha sana, I'm so happy.
Da, unakaa na issue.
Hii zawadi kwanza imetoka wapi?
Hilo usijali, hilo sio la muhimu hata tutalizingatia.
Utanionyesha na pressure ujue.
Hapana, mimi nimetumwa tu nikuletee zawadi. Nadhani unijui sikujui. Umeshaona dadangu. Kikubwa ni zawadi yako. Huna haja hata sijui kutoa mchozi, una haja, unatakiwa ufurahi.
Ndio, furahi, jiachie dada.
Sasa imepitiliza, imepitiliza.
Na blaza, blaza, blaza.
Sikia.
Njoo kidogo hapo, mbona mbali?
Brother njoo. Huyu brother ndo amekuletea hii gari brother. Brother, karibu kidogo, unaweza kumuelekeza kidogo mteja wako.
Mambo. Poa, mzima.
Eh.
Mzima.
Umependa gari?
Sana.
Kweli?
Hii hapo brother unaweza ukaiweka kwa hapo hivyo wakati unaongea na mteja wako.
Okay.
Ukaichomeka tu hapo.
Jamani.
Sasa kadi yako hii hapa, plate namba zako hizo hapo.
Gari nzuri.
Ndio.
Hii gari imetoka toka yes.
Hadi imesajiliwa kwa jina langu.
Hii hapa
Low battery.
Wow.
Please charge.
Ndio bosi.
Mimi naitwa James, ni mkurugenzi wa Tulpa Motors TZ.
Yes.
Tunapatikana pale Sinza Palestina opposite na Golden Fork.
Yes.
Nilipigiwa simu na mpenzi wako. Yes, kaniambia kwamba nikuandalie zawadi ya Valentine. Nafikiri umeipenda zawadi yako. Si ndio?
Nimeipenda.
Sawa brother.
Karibu.
Mimi sawa dada. Hongera sana kwa kweli. Sasa gari umeshaiona na gari ni ya kwako, lakini kuna tukio la kukata ile keki. Kwa hiyo twende nje hapa tukakata keki tuzidi kufurahi. Leo tupo hapa kwa ajili yako. Au unasemaje dadangu?
Yaani kakaangu, karibu.
Ah, sawa twende. Bwana mtazamaji. Dada huyu hapa, new driver in town.
Dada wewe furahi. Wewe furahi.
Njoo dada.
Ila.
Please charge.
He.
Ah, usijali, usijali, usiwe na wasiwasi. Shika hii hapa kaka. Naomba jamani sahani. Meneja Sele, asante sana dada. Stiki. Sawa. Tutakupatia usijali. Mtazamaji, tukio linalofuata ni kukata keki. Dada atakata keki ya kwanza tuione.
Dada kwa vibe.
Mtazamaji, cameraman usikae mbali. Ah, mpe mwenyewe afungue. Mpe mwenyewe akate bana. Meneja Serenge.
Tupo.
Shika hii hapa kaka.
Power off.
Hii hapa shika wewe kaka.
Tulia nitashika.
Bana mtazamaji, ifungue kwanza kaka, yani dada keki yako. Bana mtazamaji, kuna tatizo lilitokea, maiki zetu ziliisha chaji. Unajua tumeanza muda lakini yeye hajatufelisha, tumechukua simu tunaendelea kurekodi.
Ovyo
Dada mpaka leo hii apate zawadi zake zote. Wanamuita Alia. Alia. Ha?
Nasoro.
Basi sawa dada, ifungue hii, unaitoa huku taratibu pembeni huku. Mwisho ukaidondosha, shughuli ikawa ehe. Inaivuta taratibu. Ehe, kameramani.
Utamu wote umeharibika jamani. Do. Wow.
Happy Valentine.
Hiyo inabidi ikae hivyo hivyo.
Hapa inakaa hivi hivi.
Sahani si ina nani?
Ndio. Twende dada, kata keki yako. Mtazamaji, keki inakatwa hapo. Kata tu kwa hapa hivi. Watu tupo wachache. Hii yote kwa ajili yako. Si una ndugu zako humo ndani?
Yes.
Au umepanga mwenyewe?
Niko na ndugu zangu. Naanza na nani? Wewe ambaye Ambaye aliniletea gari kwa.
Hapo utaanza na sisi machawa tu. Alokuletea yupo hapa, yupo nyumbani kwake amelala.
Hajaletea. Jamani.
Yupo nyumbani kwake, sijui Vikindu, sijui wapi kwa amelala.
Ambaye aliyomuuzia bibi wangu gari. Ndo naanza.
Tajiri hapa. Anaitwa Tulpa Motors. Wow. Meneja Selenge. Ah, tuna meneja wetu kabla si wafanyakazi. Wow, kameramani. Kameramani haonekanagi, kameramani ndio huyo hapo wananchi.
Mwamba huyu hapa.
Ah, umefurahi sana eh?
Sana.
Sawa.
Mimi nipe hii hapa. Hii.
Napenda chocolate.
Ewa.
Wow.
Ila wewe unaongea.
Kivumbi leo. Naongea eh? Bado, hapo bado.
Mbona bado?
Unanichanganya.
Ah.
Sasa hivyo viliobaki.
Ndo ameisha.
Hivyo viliobaki na mbalani.
Ah, hii kae pembeni. Meneja Selenge. Weka hapa.
Meneja behind the scene.
Haya.
Si hapo alete.
Bado usimpe mtu yoyote kwa sababu kuna tukio wetu.
Bado tukio linaendelea dada.
Dada. Unajisikiaje kwanza?
Sasa I'm so happy. Yani ajabu sio kana kifani.
Una furaha kweli kweli?
Sana.
Kweli.
Sana.
Sasa dada, sawa, hamna shida.
Sio unanionaje?
Kuna surprise ya mwisho tunataka tuifanye kwa ajili yako. Yaani wewe leo
Mbona mwa mtani wana surprise jamani?
leo ni siku yako tu ya kufurahi, usijali.
Yaani leo sijui kama nitalala.
Ah, utalala kwani usilale?
Yaani sidhani.
Sawa, tufanye kitu kimoja. Simama tena hapa dadangu. Mfunge kitambaa kaka. Eh bana, dada anafungwa kitambaa tena.
Mimi tu kwa mafungo.
Kivumbi leo. Wanaitwa Tulpa Motors, wametuletea balaa leo.
Dada wa watu huyo hapo. Yeah.
Vumbi leo.
Hatari. Dada.
Naam.
Uko poa?
Niko poa.
Sawa. Naomba mlete boss.
Bosi.
Kiongozi, tajiri, mheshimiwa, kaka, blaza, baba, mjomba, shangazi. Mlete hapo. Tajiri njoo sasa.
Wewe tu tajiri. Sio kakosa pumzi.
Dada mambo?
Poa.
Sauti mambo?
Poa mzima.
Sawa. Umejisikiaje kuzawadiwa Alia Anaconda leo kutoka Tulpa Motors?
Na furaha sana.
Una furaha sana.
Sana.
Umeionaje keki nzuri ambayo umeila leo ya Valentine?
Nimeenjoy, tamu, nzuri.
Meneja, naomba hiyo keki.
Meneja, meneja. Keki meneja.
Sawa dada. Naomba ushike hii stiki na kipande cha keki mbele yake. Hii hapa. Hii hapa stiki, shika hii. Aha. Kuna mtu hapa misili kama ya mtoto. Mfupi, mfupi sana. Naomba umlishe. Shusha, shusha tena, shusha tena, mlishe. Usimguse, usimguse. Aha. Dada, umezawadiwa gari leo, si ndio?
Ndio.
Umejisikiaje kwanza?
Na furaha sana.
Sawa. Wakati ule unazawadiwa gari pale, ulipewa document na plate number?
Yes.
Ulipewa?
Ndio.
Viko wapi sasa hivi?
Vipo.
Viko wapi?
Viko kwenye gari.
Vipo kwenye gari? Sawa. Sasa gari nadhani imekuja hapa, hujui imetoka wapi?
Ndio.
Sawa. Mbele yako yupo mtu ambaye amenunua hii gari, amenunua keki na amefanya surprise nyingine zote ambazo umeziona. Hata sisi kuacha shughuli zetu na kuja hapa, huyo ndo ametufanya tufanye hivyo. Bila shaka unamfahamu, si ndio?
Ndio.
Ni mpenzi wako, Mtanzania halisi, hajachanganya damu wala nini.
Wala hajashinikiza utaifa.
Umenielewa? Ehe. Mbona kama unatetemeka sana?
Nakusikia.
Ah, usitetemeke dadangu, usitetemeke, ni vitu vyepesi.
Na furaha.
Sawa. Naomba umtaje jina huyu brother hapa ambaye alichuchumaa misiri kama ya mtoto. Anaitwa nani? Jina lake hata moja tu la mwanzo. Kama Saidi, Saidi, kama Isa, Isa, kama Abdalla, Abdalla, kama Jaki, Jaki. Jina moja mara moja, unaruhusiwa kutaja mara moja tu. Sauti pia.
Mama nipa mtihani hapo.
Nakupa mtihani.
Ndio.
Kwani wewe una wapenzi wangapi?
Mmoja.
Kama una mpenzi mmoja, mtihani huo unatoka wapi? Maana najua kama ingekuwa ni maswali ya kuchagua A, B, C, D ndo ningekuwa nimekupa mtihani.
Kwani huwezi ukanifungua tu nikamuona?
Ila wewe unajibu moja, unaona shida nini? Lipachike, anaitwa nani? Yuko mbele yako hapa.
Kwani yeye mwenyewe si ananijua?
Anakujua na wewe
Sasa kama ananijua kwani mpaka nimtaje jina lake?
Wewe tunataka tu.
unamjua mjui?
Namjua.
Unamjua.
Ndio.
Kaka wewe unamjua mjui?
Mimi namjua
Bosi wangu James kutoka Tulpa Motors, wewe unamjua mjui?
Namjua.
Amelipia mamilioni yake ya pesa. Milioni ngapi boss, tuambie?
Milioni 68.
Kwa ajili ya kununua hili gari. Wewe unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Lakini kadi ya hii gari ameandika jina la huyu mdada Hali ya Nasoro, si ndio?
Si ndio, ndio.
Dada, huo wema wote uliotendewa unatosha. Tutajie jina lake, yuko mbele yako na ndo ambaye umemlisha keki.
jina tu.
Kwa hiyo nimtaje.
Jina lake nani?
Lakini unanipa mtihani my friend.
Mtihani vipi? Si upo mmoja? Kwani una mpenzi wangapi? Labda kuwa mkweli.
Moja.
Sasa kama unakuwa una mpenzi mmoja unakuwa na wasiwasi wa nini?
Hamna, lakini sasa ambao unanipa ni mtihani mkubwa, tujakubaliana hivyo. Kwa nini sasa unakuwa yani tena hivyo? Unanichanganya hapo.
Najua hatujakubaliana ila yeye ameomba hivyo. Dada, mtu amejitoa mamilioni ya pesa kwa ajili yako.
Kwa nini iwe hivyo? Kwani Yesu ananijua? Yesu ananijua.
Anakujua ndio.
Sasa kwa nini mpaka hadi sijui tuanze sijui huko tufike hayo yote kwa nini?
Kwa hiyo haupo tayari kumtaja.
Yaani kwanza niambie kwanza ina maana gani kwanza mpaka nitaje.
Inatakiwa umtaje, anaitwa nani?
Okay, namtaja.
Labda kama useme haupo tayari. Ndio.
Niko tayari namtaja.
Ndio.
Anaitwa Juma.
Anaitwa?
Anaitwa Juma.
Anaitwa?
Juma.
God have mercy upon us.
Mtazamaji, leo inauma sana. Mfungue tu kaka, hakuna haja wewe hapo, mfungue, si anaomba kufunguliwa, mfungue tu. Mfungue kaka.
Ulisikia wapi?
Mfungue tu kaka.
God have mercy upon us.
Yuko mbele yako hapo dada. Jifungue tu utamuona. Kaka mfungue tu.
Na imani sina mwenzangu, na wewe pia na uhakika uko peke yako bebi wangu. Nakupenda sana my love, nakuombea mafanikio mema. Nakupenda sana, I love you so much baby.
Sasa kaka ulikuwa na maana gani ya kunifanyia hivi? Kwa nini yani? Oya, naongea na wewe, kwa nini unifanyia hivi?
Ah! Wa ngoja, wa vipi?
Fanyia hivi.
Ah. Wa vipi wewe dada wewe? Ah, tulia acha kuzingua bana wewe.
God have mercy upon us.
Ah, ngoja kwanza.
Kwani anifanyie hivyo?
Ngoja kwanza, nimekufanyiaje?
Kwani
Nimekufanyiaje dada? Nimekufanyiaje? Nimefanya nini kibaya? Nimefanya nini mimi kibaya?
niache. Sasa kwa nini unikoli mbele ya mnania mpenzi wangu?
Ah, nimefanya kitu kibaya gani wewe?
Kwani anifanyie?
Eh? Wasikia hata kuzingua, nimefanya kitu gani? Eh? Nimefanya kitu gani? Uwe nielewe kwa kipi? Niolewe kwa kipi? Mimi nimetuma nije kuleta zawadi kumtaja jina.
Ipate hii zawadi.
Ah, sio kupata yeye. Huyo hapo ongea naye, malizana naye. Mbona mambo madogo tu? Eh, azungumze naye, azungumze naye.
Haja hata kuzungumza naye.
Kaka, huyo hapa zungumza naye.
Kwani wewe ndo yeye? Wewe ndo yeye.
Hivi hawa wanawake wanataka nini?
Dada, wasikia?
Niache.
Basi sikia, mwacheni azungumze naye. Ah, mwacheni. Ah, sikia, nenda zungumza naye.
Unatakeje?
Nenda kwa Juma.
Sitaki. Na usisogelee.
Ah, wasikia? Wewe dada wewe vipi wewe? Eh?
Kaa mbali na mimi.
Kwani nini sisi tumefanya eh?
Huu vipi mbona ananiyeusha?
Sikia brother, kinachofuata ni kipi? Tunampatia gari au inakuwaje?
Sisi tunataka tujue mwisho wa hili.
Juma. Juma.
Ah.
Juma. Jina simple kama hilo Juma.
Takuzingua sa oya. Oya. Hujawahi kuona upande wangu hapo oya.
Ah, usifanye chochote cha kibaya brother, usifanye chochote, nakuomba. Ndio brother, najua.
Nakuheshimu mdogo wangu, nakuheshimu mdogo wangu. Nakuheshimu.
Ukimfanya kitu chochote kibaya utakuona niharibia mimi brother brand yangu. Nakuomba brother yangu.
Naombeni mumtoe.
Nakuomba brother, sikia. Dada toka.
Mtafanya kitu kibaya.
Sikia. Sikia.
Wewe kaa mbali na mimi.
Nimefanya nini?
Sitaki.
Ah, nini? Unataka nini sasa?
Sasa kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini uniharibie kwa mpenzi wangu?
Nimekufanyiaje?
Kwa nini uniharibie kwa mpenzi wangu?
Nimekuharibia nini mimi?
Kwa nini sasa na nini unifanyie?
Nimekuharibia nini?
Mimi sikuwa nakwambia mtaje.
Nimekuharibia nini? Eh?
Sikuwa nakwambia mtaje.
Kwani mimi na nani anatakiwa kumtaja?
Wewe, tena wewe.
Sikia, we dada.
Oya, oya. Njoo hapa.
We dada, we dada. Ah, we bwana, we vipi bwana?
Nini unatakeje?
Nenda bwana nyumbani kwenu bwana. We dada vipi, one hata hii we mambo gani unafanya eh? Mambo gani unafanya haya? Da. Yaani Valentine yote mambo gani unafanya? Watu ondoke, sio sehemu ya kukaa, anaweza kutuitia hata mwizi huyu. Tuondoke. Sio sehemu ya kukaa, tuondoke. Sio sehemu ya kukaa hii. Tuondoke sasa hivi. Eh.
Sasa tunaondoka tuendesha nani?
Ah, sasa tunaondoka. Sikia dada, tunaondoka. Sasa shida nini? Eh, shida nini? Shida nini? Eh, shida nini? Shida nini? Sikia, ah. Sawa tunatoka. Sawa tunatoka. Nyumbani kwako si huku brother. Nyumbani kwako si huku. Tumekufa. Sikia, sisi tulitumwa. Sisi afu binafsi wewe shindwa na mwanamke.
Ah ah.
Yaani binafsi wewe tishwa na mwanamke kama wewe, umeelewa? Kwani sisi na nani anatakiwa kumtaja?
Niambia mtaje au sijaambia?
Kwani sisi na nani
Sisi na nani anatakiwa kumtaja?
Oya, oya, mimi nishavurugwa, nishakuwa paga kitambo.
Ah, Ndio maana umemtaja Juma.
Unasemaje?
Ndio maana sikia.
Unasemaje? Ah, na wewe pia nakutaka unasemaje?
Siwezi kugombana mwanamke. Umtake nani sasa?
Ah, kaa mbali.
Umtake nani? Kwa kipi?
Nakutaka wewe, unasemaje?
Ndio maana gari umekosa.
Unaonekana ulikuwa unanitaka, ulikuwa unashinda kuniambia.
Nikutake na kujua. Na sikia wewe dada. Wewe dada, wewe dada, wewe hata kuzingua, msikia? Wewe dada hata kuzingua. Sikia wewe, asiingie kwenu.
Unaona zishaugomvi wa nini?
Achana mimi.
Oa kaka, tuondoke. Oa bosi. Oa tuondoke, oa tuondoke bwana.
Mapenzi ndo nini nini nini, kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako.
Sasa usikia wewe usiende kwenu. Wewe unataka nini mwana? Ah sawa, yupo ndani pale. Mwache, yupo ndani ya gari pale, nenda.
Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako.
Naomba unisamehe.
Penzi konyo konyo mapenzi,
Baby.
Utakwangua rangi V8 hiyo.
Baby.
Utakwangua rangi V8 wewe toka.
Niache kwa rangi gani yako?
konyo mapenzi,
Si ya mpenzi wangu.
Sasa dada wewe voice note zile ulizokuwa unamtumia sijui unampenda, kumbe unamsaliti.
mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, siyataki tena.
Bosi, tuondoke bosi. Tupa motors. Ona keki, keki unatupa keki. Muta asikia. Ah. Wewe mutanti, tuondoke. Sikia, tuondoke. Hapa hakuna cha nini wala nini, hapa tuondoke. Hii toa hii.
Sasa hii haina faida sasa hizi, toa.
Hii toa bosi, tuweke ndani ya gari tuondoke. Wa, tuondoke manager Serenge, tuondoke. Sikia, tuondoke. Wa, bosi, tuondoke. Bosi, tuondoke.
Toka, unataka kuleta lawama toka.
Tuondoke bosi. Wewe si umekataliwa, si utoke.
Oya, oya, hizi lawama wewe toka.
Wasikia, mdada ameletewa zawadi ya gari, amemtaja mwanaume mwingine.
Mapenzi ndo nini nini, kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako.
Jamaa mwenye gari anataka kuondoka, hataki kuondoka, anakaa mbele ya gari ili iweje? Mwache, achana naye, mutalent lawama hizo. Achana naye. Sikia, sister, wa sister. Wa sister.
Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui
Oh, hata kuzingua bwana wewe vipi wewe? Ah, sikia, sikia dada, wewe dada, nakuheshimu sana.
Unasemaje?
Wewe dada, sikia, nakuheshimu sana, sikia.
Unasemaje? Unasemaje? Sikiliza, unasemaje?
Dada, nakuheshimu sana, umesikia?
Unasemaje?
Dada.
Unasemaje?
Dada, nakuheshimu sana.
Unasemaje?
Dada, dada.
Nakuheshimu sana dadangu.
Sielewi, sielewi.
Wewe usione sisi kama tunakuogopa.
Sana nataka nikufundishe adabu.
Nimefanya nini? Sikia, nimefanya nini?
Wewe
Oh, sikia, oh, dada.
Mapenzi
Oh, dada.
Mara yangu nimetembea na babako mzazi.
mapenzi, siyataki tena.
Dada. Basi mutanti, achana naye. Achana naye. Bosi, bosi. Bosi James, tuondoke. Dada, tuondoke. Tuondokeni. Mutalenti
sasa malaya wako, si malaya yako mwenyewe.
Mara yangu nimetembea na babako mzazi.
Dada, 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 sikia, acha korofa.
Sikia ni.
Nisikie, naomba kuelewa.
Sikiliza nikwambie, na kuheshimu kwa sababu ni mtu mzima.
Subiri, subiri. Sawa.
Hii mada ikuhusu, kaa pembeni.
Subiri basi.
Kaa
Dada sikiliza.
Sasa vurugu hazivai.
pembeni.
Hizi
Sasa vurugu za nini?
Niache.
vurugu sio nzuri.
Yesu ameniharibia.
Tumia hekima kidogo.
Yesu ameniharibia.
amekuharibia nani?
Tumia hekima kidogo.
Nani alokuharibia
Tuondoke.
Wewe na wewe mpumbavu
wewe?
Nimefanya nini?
mwenzako.
Mimi nimefanya kitu gani kibaya?
Wewe nani alokuharibia wewe?
Wewe na wewe mpumbavu mwenzio umeniharibia.
Nimefanya kitu gani kibaya?
Tena wewe nilikuwa nakuheshimu wewe kaka.
Nimefanya nini mimi?
Nimetoka ndani kwangu nimeacha kulala nimekuja kukusikiliza.
Hem, niachie kwanza nguo na chana hii.
Mwisho wa siku nakuja kunifanyia mambo haya kwa nini?
Wewe tulia, tulia, tulia,
Haya.
Sikia,
tulia, tulia.
Ngojeni nawapa dakika hizi.
Mutanti, panda kwenye gari. Wewe huwezi kutufukuza kwa kutupa dakika wewe.
Nasubiria dakika hizi.
Toa, panda tuondoke man.
Nasubiria dakika mbili. Haya.
Shamba ni ndogo.
Oh, kameramani, chukua bodaboda hapo tuondoke.
Wewe malaya wako mwenyewe unaleta leta ushamba sasa hizi.
Huyu dada vipi huyu?
Tu malaya wake mwenyewe umemkosesha gari.
Sio naenda angalia. Kama kachanganyikiwa.
Mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi.